To matters health, the Minister of Health is warning of an upsurge in waterborne diseases once the projected El Nino rains hit the country from October. To contain the situation, the ministry has embarked on various mitigation measures, including public awareness and mapping out flood-prone areas ahead of the rains. According to the government, rather, the projections by the IGAD Climate Prediction and Application Center, the country will get heavy rains the same as those recorded in El Nino of 1997 and 2006. To address this, Public Health PS Mary Muthoni said that the ministry was working with other stakeholders to minimize the effects of the floods. She said that currently counties were working in clearing drainage systems while identifying areas that in the past had been affected by floods.
We have El Nino coming right now. How prepared are we in our households? Because it's not just about the government, what the government is doing, it's also what the people are doing in their small circles, in their small areas of living. Therefore, we need to look out for those things that need to reduce the diseases that make us go to hospital more often.
So huu utakuwa ni mtandao ambao tutaweka pamoja vijiji, tutaweka pamoja zahanati, tutaweka pamoja vituo vyetu vya afya ili viweze kufanya kazi pamoja, ili ziweze kutoa huduma kwa bora, ili wale wauguzi wetu waweze kushirikiana wote, ili wasifanye kazi wakiwa peke yao peke yao. Na tumeona kwamba wakiwa pamoja, wakifanya kazi pamoja, hizi sehemu tofauti tofauti, kuanzia sehemu ya kwanza ambayo ni ya jamii, sehemu ya pili ambayo nimesema zahanati na vituo vyetu vya afya, vikifanya kazi pamoja, tunaweza kutoa huduma zaidi kwa watu. Watu wataweza kuelewa ni vituo vyetu vya afya vyetu viko na huduma ipi, huduma gani inaweza kutolewa pale, ili tuweze kuwatuma rufaa mahali inatakikana, ili wapate ile huduma inatakikana.
We now take our first commercial break right here at KTN News Desk. Don't go too far. We still have more news lined up for you. Stay with us.